Karibu, this is Mbezi TV na leo tutakuwa exclusive kabisa na mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania akiitwa Madam Ritha Komba. Madam, karibu sana.
Asante sana.
Tunakupenda.
Nakupenda pia.
Wow, ngoja tu nikugee sifa yako moja.
Mm.
Jamani, hii siku rafiki nakwambia ukweli, you are so humble.
Eh, asante, namshukuru Mungu.
Na uzuri pia unachangia.
Haleluya. Mm.
Madam Ritha, wengi wanakujua kama unaimba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini kuna mtazamaji mwingine usikute leo ndo siku yake ya kwanza kukutazama.
Mm. Okay.
Tunahitaji kukujua wewe ni nani in deep, personality yako, umeolewa, uko single, watu watangaze nia. Karibu.
Wow, kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee ambayo nimeipata leo kupata ugeni mzuri. Hakika nasikia kunyenyekea kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania. Mimi nimeolewa, ni mke wa mume mmoja anaitwa Pastor John Diamond.
Wow.
Unataka kujua nimetokea wapi?
Pastor
Mimi nimetoka Nyumbi Bombi kule Songea Ruvuma.
wako nyumba. Wow. Hii nayo ni nyingine, it's so surprising. Kumbe mume wako ni pastor.
Yeah.
No wonder. No wonder you're so humble. Kumbe uko chini ya mafuta.
Okay, kwa nikwambie tu kwanza, lakini sikuolewa na mchungaji. Unaweza ukasema labda sababu ni kuolewa na mchungaji. No, uchungaji saizi niseme hata miaka 5 haijafika toka awe mchungaji.
We.
Yeah.
Aha. Wow.
Yeah, hiyo sasa ikufahamishe zaidi kwamba Mungu anatusaidia wakati mwingine, sio kwa sababu ya kuwa mke wa mchungaji.
Kwa hiyo unaweza kutuelezea hapo kidogo, yani ilikuwaje kuwaje pale kama kuna binti anayeimba asiimbe kutegemea kwamba ataolewa na mchungaji, ajue tu huduma inakuja mbele.
Okay, my dear, unafikiri unajua kuna mambo mengi tunapitia kwenye maisha. Unajua mimi mtoto wa kike kipindi hicho nasikia ndoa nyingi zina vurugu, zina nini, sikutamani kuolewa. Nikasema mimi nataka kuzaa tu.
We.
Alafu maisha yaendelee. Habari ya kuolewa ndoa zimekuwa ngumu, sitaki. Lakini baadaye nikakutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Christopher Mwakasege, kuna semina moja hivi aliandaa. Nikajifunza vitu vingi sana katika habari ya kujinenea vitu vibaya. Na nikatengua kauli, na baadaye nikamwambia Mungu, fanya mwenyewe kwa habari ya mume ambaye atanifaa kwenye maisha yangu. Kikubwa awe anakupenda na kukutumikia wewe, mengine utanizidishia. Kwa tukaenda, lakini kitu ambacho nilikuwa sikitaki kuolewa na mtu mchungaji au mtumishi wa Mungu. Tumeelewa? Nikasema mimi sitaki kuolewa na mtumishi wa Mungu.
Aha.
Sitaki kuolewa na mtumishi wa Mungu yoyote, awe mchungaji, awe mzee wa kanisa, awe sijui mwinjilisti. Hivyo, na nilipoolewa nikashukuru kweli, sikuolewa na mtumishi wa Mungu, akasema mambo si haya. Mungu ukimuomba unachomuomba anakupa. Lakini sikujua kama njia za Mungu hazichunguziki na sio kama zetu.
Yeah. Wow.
Kwa kadri siku zimeenda, sasa ile hofu ya kusema ukiolewa, ndugu yangu, kwenye ndoa mwaka mmoja tu unapata amani. Baada ya hapo hakuna amani. Ndio nikaanza kumuomba Mungu. Naomba mume wangu anakutumikia wewe. Akikutumikia wewe vishawishi vitatokea, hata nitesa, hata niumiza. Nikawa ninatembea mpaka na picha yake. Nikisikia mkutano huku niko nimebeba picha. Kuomba na mimi naomba na kuambia na press ile picha kama ndo mwenyewe namuona.
Oh my God.
Umeona kilichotokea mbele mama yangu. Huduma ikainuka. Mahali ambapo tulikuwa tunaabudu KKT wakaanza kumpa nafasi ya kupanda madhabahuni. Akawa anapewa vitu vya nikaanza kuona vitu vingi, kumbe ndani yake akawa na kitu pia cha kinabii. Nikasema mama yangu ni nini? Kumbe ukiomba samaki utapata samaki, si ndio? Utapata jiwe.
Yeah, na hiyo pia ni challenge pia.
Ehe. Umeniona? Kwa ndo tokea pale akawa na kiu kubwa sana ya kumtumikia Mungu. Tumeenda mwisho wa siku mchungaji, na sasa yuko chuo cha Biblia pale, anachukua degree yake ya uchungaji, anaendelea.
Oh my God.
Nadhani mwaka huu mwishoni au mwakani anaweza kagraduate. Kwa hiyo ndo safari ilikuwa, lakini sikuwahi kupenda kuolewa na mchungaji. Na nilipoolewa na mtu ambaye hakuwa mchungaji, nilifurahi pia. Na yeye hakuoa mwimbaji.
We.
Alioa tu mtu wa kawaida mwenye maisha tu ya kawaida. Alivyonioa, Mungu akaibua kitu cha uimbaji. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nikikaa nabaki na mshangaa Mungu.
Mshangaa Mungu.
Na nilipoitwa kuwa mama mchungaji nililia. Sikuweza kumsupport. Maumivu nikimwona madhabahuni naweza nikamwambia mda, shuka tuondoke.
Ayo mama mchungaji yenu hiyo.
Unaongea nini? Umeona? Lakini baadaye Nilipokubali na kuanza kumsupport, nikapata amani kubwa mno na nikakuta vitu vingi vimefunguka. Kwa historia, kwa nini sikuolewa na mchungaji ikawaje, naomba tuishie hapo.
Wow. Mpenzi mtazamaji, yani inavutia, asante, inavutia sana.
Unaweza ukanywa juice kidogo.
Hapa nimepata kujifunza kitu kwamba mapenzi yako sio mapenzi ya Mungu, na Mungu anajua anachokihitaji kuhusu wewe kuliko wewe unachokihitaji.
Kabisa.
Pia hapo umeongea kitu kwamba alikukuta si mwimbaji. Sasa nataka kujua ni yeye alikushawishi au ni Mungu alikwambia wewe kama wewe?
Okay, kwanza sio yeye na mimi sikushawishiwa na waimbaji kwamba nimekuwa unajua sema mtu fulani alini-inspire, mimi sikuwa inspired na waimbaji kwa sababu actually nilikuwa sijui sana habari ya waimbaji. Mahali tulikuwa tunaabudu, yeye mume wangu alipewa nafasi ya kufundisha, wakaniambia na mimi nitaimba pambio. Wakati huo sijui kitu chochote. Sasa nikajiuliza inakuwaje?
Utakuwa kufanana naye.
Vipi? Umeona eh? Sasa baadaye nimerudi nyumbani nikatafakari usiku na waza. Nikapata kitu kinasema atafanya njia ya Bwana. Nikachukua simu nikaamka nikarekodi. Asubuhi ilipofika nikaanza kushughulikia ile kitu. Na kweli siku ile ilipofika baba alipoinuliwa kuhubiri, wakanipa kuimba na mimi nikasimama kuimba mwenzangu. Yale maneno yangu manne yale yale nikajikuta yanatoka mengine mengi, kuna mpiga kinanda ananifuatisha pale.
Wow.
Taratibu sasa safari yangu ndio ikaanza pale rasmi. Nikitembea mtu ameongea chochote kinageuka message ya wimbo. Mhubiri akihubiri napata message ya wimbo. Yaani vitu vikawa vinakuja vingi. Yule alikuwa anipigia keyboard, kumbe alikuwa ni producer.
Okay.
Lakini wakati huo hana vifaa.
Divine connection.
Umeona, alikuwa hana vifaa. Akaanza kuniambia, sasa mimi nitakuwa nakutengenezea beat unaimba. Nikitengeneza beat naimba huku, natoka huku. Kinanda kinapigwa huku. Yaani kinanda nimeacha kule, nipo kule mbele. Uelewa? Kwa baadaye akasema mimi kuna mtu nimeomba nifungulie studio, lakini naamini utakuwa msanii wangu wa kwanza. Nikamwambia haya. Kweli mimi nikawa kama nimetengeneza daraja la huyo mtu kufunguliwa studio kwa haraka zaidi. Uweze amini wiki moja nikarekodi nyimbo 8 mama. Hizo nyimbo 8 nikashuti kwa siku hii 3. Nimemaliza kushuti nikazindua.
Wacha we.
Nikazindua mwaka huo. Yaani kila kitu kilifanyika yani katika mazingira ambayo hata sielewi.
Mama mchungaji.
Hapo hapo tafuta chomozo wanapatikana wapi? Wakaniita. Hapo nakwambia nilifanyaga na live. Jessica Onole alikuwepo mtu wa kwanza, kuna Miriam Jackson waliimba live. Mimi sijui kuimba live lakini waliimba live siku hiyo. Kwa ni vitu ambavyo nadhani ni njia za Mungu, ni Mungu aliruhusu iwe hivyo.
Yeah.
Kwa mimi sikusubiri kujifunza kwamba nijue sana ndo nifanye. No. Mungu aliponiita kuimba nilitoka mzima mzima. Afu kadri siku zinavyozidi kwenda na kiu ndo ikawa inaongezeka ya mimi kutamani kuwa bora zaidi ya jana.
Ndio.
Kwa sitamani kuwa kama wengine ila kuwa bora zaidi ya jana.
Yeah, nimependa. Wewe ambaye unasubiri mpaka uimbe zile skills zile ndo umtumikie Mungu, hapana. Umesikia hii kwa mama mchungaji kwamba ukiitwa itika, Mungu atakuwezesha huko mbele. Na nimeipenda hii. Katika watu ambao wanakufuatilia na mimi ni mmoja wapo.
Amina, nashukuru sana.
Nakumbuka kuna siku nilikuja kanisani kwako na kwa mume wako, ila hujui na kutobolea siri. Mazingira ya pale, yani ulionyesha connection kubwa sana na mume wako. Na nakumbuka ilikuwa kuhusu masuala ya kuwekeza kwenye huduma. Jamani, msioenda kanisani kwa Madam Rita, jamani, ni Kigamboni, atawaelekeza. Ukifika utaelewa ni nini ninaongea. Uliwekeza sana kwenye ile huduma na inaonekana, yani kuna vitu huwezi ukaelezea vinaonekana. Na ninachojua mimi ni kwamba watu wengi ama watumishi wengi huwa wanatakaga waumini ndio wawekeze kwenye huduma. Nyinyi kwenu imekaaje?
Yaani kama ulivyosema hapo awali, Mungu akikupa kitu hautaangalia wengine, unaangalia kwa nini amekupa. Na anapokupa kitu anakusaidia kukupa baadhi ya vitu vitakavyo kuboost wewe ili uweze kufanya kitu katika ubora. Kwa hiyo sisi wakati tumeanza huduma hatukuangalia watu, na tulikuwa hatuna watu actually, tulikuwa wanne tu, mimi, mume wangu, mdogo wake mume wangu, dada wangu na dada mmoja fulani hivi. Kwa hiyo tulianza kujenga mahali pale kwa pesa ambayo Mungu alitupatia, kwa sababu by that time mimi bado niko kwenye huduma, sijui vitu vingi, mume wangu naye alikuwa hajui vitu vingi kwenye huduma.
Wow, pia nina challenge jamani. Ndio.
Kwa hiyo Mungu akatupa tu Akili ya kusema, kwa sababu ile mahali tulitaka tujenge nyumba za kupangisha ama ukumbi tupate pesa. Lakini mume wangu akasema hapana, Mungu ananiambia hapa nifanye huduma. Na hii huduma ninapofanya ni sio mbele ya mtu yoyote kwamba nichangie sijui tofali, anichangie nini, ni mzigo ambao Mungu anataka niufanye kwa ajili ya watu wengine tu, sio kwa ajili yangu. Akaanza kujenga, tukaanza kushirikiana, tukashirikiana, jengo likaisha. Tukaenda kubeba viti tukaweka, tukaenda, yani ni hela ambayo tulikuwa tunapanga actually kwa ajili ya maisha yetu ya kupata magari mazuri, kwa ajili ya kuja kupata majengo mazuri, yani furniture nzuri.
What a faith.
Lakini mimi nikakubali kwa sababu Mungu amemsemesha, na Mungu amemsemesha kufanya hivyo kwa ajili ya vijana na watu wengine. Kwa tukanunua viti, tukaja kununua sijui drums, hivyo hivyo, hatujui hata vitu vya muziki.
Oh my God.
Tunabeba tu, hatujui kwenye imara au imara, hiki fake au original, hatujui, tulikuwa tunabeba tu. Kwa hatimaye tukaweka vitu vyote pale kanisani. Kwa tukamwambia Mungu, kama umetupa hii huduma kwa ajili ya kukuabudu wewe, hatutaenda kuitangaza kwenye redio, hatutaenda kupita sijui mitaani. Tunataka tujue ni ya kwako ama ya kwetu. Kama ni ya kwetu, naomba ife mara moja. Chochote kitokee, kama ni kuwaka moto iwake, kama nini hivyo. Lakini kama ya kwako, haijalishi nini kitapita, iendelee kusimama.
Wow.
Tumeenda, huduma inaendelea. Huduma inaendelea. Watu walikuwa wanatokea, hatujui. Huyu kaja na huyu, huyu kaja na huyu. Tukajikuta mpaka leo ndo tumefikia kiwango kama kile cha watu. Kwa nadhani huu ulikuwa ni mpango wa Mungu na unaonyesha kabisa pasipo, yani hata mtu, hakuna mtu ambaye anachukua tu kila kitu akajenga kanisa. No, lazima kuna harambee. Hii ilikuwa ni ujumbe kutoka kwa Mungu mwenyewe directly. Na sisi tukatii. Huwezi amini mambo yakawa yameenda vizuri mpaka vile.
Mna imani ya baba wa Ibrahim, kwa sababu kuambua kumtoa Isaka tu hivi hivi sio rahisi, especially ukizingatia wewe ni mwanamama lakini uko kwenye kundi la mabinti na wanaovutia, alafu mume anakwambia ila ni ya huduma, si rahisi.
Yani kabisa. Kabisa.
Na pia nimependa kitu kingine kwamba wakati huduma inaanza walikuwa na ndugu zake, dada yake na shemeji yake.
Kabisa.
Jamani, muwe mnawasupport ndugu zenu jamani.
Kabisa mama.
Lakini pia ukimkopesha Mungu haupotezi. Kama unavyoona jamani, hapa tuko nyumbani, sio hotelini jamani.
Sana.
Umeambiwa tuko nyumbani. Kwa hiyo kama aliwekeza zimerudi maradufu.
Yaani mimi nashinda kusema watu wawekeze kwa Mungu afu wasitegemee sana kupata faida.
Ndani nakutamania.
Kile kitendo cha kujiachia tu kwa Mungu, kumtumikia Mungu ni faida tosha. Ukiniangalia mimi sina manager, lakini kwa kuwa najitoa kwa Mungu, nafanya video nzuri, nafanya ibada, event nyingi nazifanya. Kwa ni namna ambavyo mimi nimejiachia kwa Mungu. Na Mungu ananiletea watu. Kuna muda Mungu ananiheshimisha, watu wananihisi mimi ni mtu mkubwa sana. Ni kwa sababu tu ya kutulia kwake. Kuna sehemu nikienda mpaka nasikia kutetemeka. Mtu anakubebea kapochi, usikae huko madam, njoo kaa huku. Unajiuliza, who am I? Who am I? Yaani unaweza ukahisi kwamba watu hawakujui. Lakini the moment ume step to out, madam, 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 kuna heshima ambayo huwa naipataga. Kuna muda nasema I don't deserve this, sistahili kuheshimiwa kiasi hiki.
Yeah, nakumbuka kuna event iliyotokea Daughters of Zion pale St. Peters 2019, nilikuwepo, ulialikwa.
Na wewe?
So yani ulikuwa so humble kusema, alikuja huyu muimbaji kutoka Nigeria, Steve Crown.
Yes, Steve Crown.
Kabla Steve kupanda, uliambiwa upande uimbe. So I saw you, you were like, I'm so humble. Yani it's a privilege.
Yaani namtukuza Mungu kwa sababu hata siku ile yule alivyoniambia njoo Prophet Trees, akasema huyu mama akasema njoo njoo njoo, wasiliana na vijana wangu huyu na huyu na huyu uje.
Teresa.
Nikasema this is a step. Kwa hiyo nikamtukuza Mungu na nikaenda pale nikasema kila mtu amepewa cha kwake. I don't care kuna waimbaji wangapi wakubwa, but nilichokuwa nacho mimi yuko mtu mmoja. Na nikaona mtu amegusa akatoka huko na hela yake amekuja kunishikisha. Nimwambia Mungu, mtu mmoja tu akibarikiwa siku ya leo, mimi nitaendelea kurudisha sifa na utukufu kwako. Alivyotoka akaja pale, baadaye akatoka nje akasema, dada, mimi kuna mengi nimepitia, ila nasimama tena, wewe umeniletea ujumbe. Kwa nikamtukuza Mungu sana.
Yeah, pia hapo hapo Tunaona waimbaji wengi wa nyimbo za Injili especially wa mama au wa dada, waume zao wengi wanakuwaga ni wachungaji. Lakini kitu cha kusikitisha ama cha ajabu ni kwamba ndoa zao huwa haziko sawa. Yaani utasikia leo hili, kesho hili, wanaweza wakajibusti kwenye mitandao wako vizuri, lakini kesho unashangaa tu limepasuka pa. Shida ni nini na kwako ikoje?
Unajua kuna mambo mengine yako kiundani zaidi, huwezi kuongelea moyo wa mtu, lakini mimi nijiongelee mimi upande wangu.
Ndio.
Mimi napenda sana kumheshimu mume wangu, lakini namwambiaga Mungu hakuna kitu ambacho nitakiweza kwa akili zangu. Kwa hiyo namwombaga Mungu anisaidie, Roho Mtakatifu asitoke ndani yangu. Maana akitoka kuna vingi naweza nikavifanya kwa kutumia akili zangu. Anapokuwepo kuna vitu tu unakuta automatically anakushtua, usifanye hiki, umeolewa wewe. Usifanye hiki, umeolewa wewe. Ndio maana unakuta hata mimi maisha yangu sana sianiki sana mitandaoni. Sitamani sana mtu ajue sana private yangu kwa asilimia kubwa, ili hata kesho na kesho kutwa kikitokea waseme hii imetokea, hii imetokea, umeona?
Kinga ni bora.
Kwa hiyo nachukuaga tahadhari, lakini pia nimejifunza kumheshimu mume ambaye Mungu amenipa. Kuna wakati naalikwa kwenye matamasha mengi, lakini nikiona nimefululiza sana, inabidi tu niwaambie nakaa nyumbani leo, mume wangu yupo. Siwezi kutoka, sababu sio kila siku unatoka kwenye matamasha unamwacha mume wako kila siku unarudi saa 6 za usiku, ama kila Jumapili umekuwa busy. Kwa kuna wakati lazima nikae nyumbani kwa ajili ya kumhudumia mume wangu. Kwa hiyo kuna matamasha nakataa kabisa kwa sababu ya mume wangu. Anaweza asinikataze, lakini mimi kama mama kichwani lazima nisome mazingira kwamba ameniruhusu mara nyingi, saizi nimeshafuliza Jumapili 4. Hii inatakiwa nikae hata kama ameniruhusu kwenda. Ila natafuta hekima ya kuongea na wale watu. Nikiwaambia sijali wao wamechukuliaje, ila naangalia tu ibada yangu nyumbani imeendaje. Kwa sababu asiyewajali wako ni mtumwa.
Yeah.
Mimi siwezi kwenda kumhudumia mtu wakati nyumbani kwangu hakuko salama. Kwa nahakikisha kwamba nyumbani kwangu kuko salama, ndipo napata kibali cha kwenda kwenye huduma. Na kingine, sijamuinvolve sana mume wangu kwenye huduma yangu mi privately, kwa sababu kwanza hajui sana mambo ya media, radio, sijui TV, sijui nini. Kwa asilimia kubwa yeye ndo anakuwa ananiombea, yuko nyuma yangu sana kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kwa ninampa nafasi ya kwanza yeye, akisema ndio, yes. Akisema no, no. Kwa sababu kusema kwani umenikataza? Kwani umefanya nini? Si hoji, najua tu kuna sababu. Sio lazima mpaka nijue sababu aliyoijua yeye kwa nini ameniambia hapa nisiende. Sasa unakuta wengi hatutaki, tunaona kwamba kila kitu tunatamani kuwa huru. Kumbe uhuru unapozidi saa nyingine unatuharibia mazingira yetu ya ndoa ama ya familia. Umeelewa?
I say umebarikiwa. Yani, you are the virtuous woman.
Amen.
Mwanamke wa Mithali 31.
Righteous woman, thank you. Namshukuru Mungu.
Yani natokea kukupenda. Sijajua kwa wewe mtazamaji, ila kwa mimi I'm impressed nana. Yani nahisi naanza kupata role model hapa. Yeah, nimependa sana.
Okay.
Yaani una hekima ya juu sana sana. Pia hapo umeongelea kuhusu masuala ya video. Video zako nyingi ziko kwenye ubora wa juu sana. Yaani ukiangalia video unasema yes, this is the video. Lakini miezi miwili nyuma umetoa nyimbo inaitwa Jibu. Ila pale kwenye watu walio view YouTube ni 5.8K. Ni tofauti na watu wa duniani. Mtu wa duniani akitoa nyimbo dakika 2 unashangaa 10K.
Ya, ni kweli.
Hii huwa haikusumbui au huwa haiwasumbui na imekaaje hii?
Kwangu mimi niseme kwamba hainisumbui kwa sababu naamini kila kitu ni process. Na kama umefuatilia, sikuanza kwenye gospel muda mrefu. Kwa the more na grow ndivyo na fan base inaongezeka.
Oh, wow.
Kwa mimi hapa naongelea swala zima la fan base. Fan base yangu mimi bado iko ndogo. Kwa kama fan base ni ndogo, pia hata idadi ya viewers haziwezi kuwa kubwa zaidi. Kwa naamini kila siku ninavyozidi kwenda ndivyo ninavyozidi kuongeza fan base kubwa. Kwa kikubwa ninachokiangalia mimi kwanza kufocus na Mungu zaidi, nikiamini yeye ndo atafanya. Kwa sitaacha kufanya video bora, Na nzuri kwa sababu labda kuna viewers wachache. Ila naamini the more nafanya kitu kizuri ndivyo ninavyozidi kujitengenezea mazingira mazuri ya sasa na ya baadaye. Kuna namna nyingi, hata nikitaka kupata viewers 10,000 napata. Kuna watu walishanifuata kwamba ukilipa 22,000 unapata viewers 2,000, ukilipa labda hii unapata viewers 100,000.
Ya, kumbe iko hiyo.
Iko hiyo, lakini mimi haitanisaidia kwa sababu uhalisia ndani yangu najua hapa si mimi halisi. Kuna kitu kimeongezewa ambacho nakijua watu wataona Madam Rita ametoa nyimbo imeenda sana, wakanisifia. Mimi sitaki sifa ya uongo. I don't need fake prestiges. Nataka ile sifa halisia ya kumtukuza Mungu kwamba hiki kitu kimeenda kweli, lakini sio cha kufekisha. Na kuna hao wanaokuambia wanasema mtu fulani nimemfanyia, mtu fulani nimemfanyia, wewe nenda muulize, na unakuta na 30K, ana 20, ana hivyo.
Okay. Kumbe wana boost.
Kumbe kuna kuboost pia ipo, lakini pia kuna nyingine niliyokuambia hiyo kuongezeka kwa fan base. Kwa kama nyinyi mnavyokuja kunihoji pia mnaniongezea mimi pia fan base ya watu ambao sikuwa nao.
Wow.
Kwa wanaponiona hapa leo, kuna watu watatoka wataenda kwenye YouTube channel yangu, kuna watu watatoka wataenda kwenye Instagram account yangu. Kwa ndivyo inavyokuwa. Lakini pia kuna kitu inaitwa collab. Unapofanya collab, yule mtu unayefanya naye ana watu wake na mimi na watu wangu. Kwa hiyo ninapofanya naye kuna watu wake kule pia nitawaongeza kwangu. Kwa kuna vitu ambavyo tuvifanye kama collab, kama hivyo kuendelea kujifunza zaidi mambo ya branding, kwa sababu mimi pia sipendi branding ichukue nafasi kubwa. Ikichukua nafasi kubwa branding, kuna vitu pia nitaviacha ambavyo vya kimungu.
Wow.
Umenielewa? Kwa ndio maana naogopa sana ku insist kwenye branding. Ila najitahidi kufanya kadri Mungu anavyoniongoza kufanya. Kwa sitamani branding ichukue nafasi yangu, naamini Yesu wangu nitambwaga. Kwa sababu nitafanya vitu as brand inasema na si Mungu anavyotaka mimi niwe. Kwa ndio maana unakuta ningefanya branding ya kueleweka, kuna baadhi ya vitu vingi pia vingeni boost, lakini I don't like, nasubiri tu kujifunza. Unajua ukiwa chapter 1 afu ukataka kwenda chapter 5, viko vitu utaviruka hapa na huko huwezi kuvielewa. Kwa mimi niko chapter, siko chapter 1 kwa sasa. Nadhani naenda chapter 3. Kwa acha niende tu chapter chapter ili nisiruke chochote hapa katikati. Niendelee kujifunza zaidi. Tu mimi naona na grow. Zamani unakaa mwaka mzima una 1200. Lakini juzi juzi nimeweka tu 5K, yani ni hatua kubwa ambayo mimi naiona na mtukuza Mungu.
I mean,
Na mimi nakwambia my dear, hiyo haita last longer for the face I have. Haita last longer hiyo. 10K zitaanza na kuendelea zaidi ya hapo. Kwa sababu hatua niliyoiona mwaka 2010, 2020 na ninavyoingia 2021 sio, naona ni level nyingine ya tofauti sana. Mimi ni kuendelea tu kufanya kazi zilizokuwa nzuri. Sitamani mazingira yanirudishe nyuma.
wow. Yani kitu kingine nimekuja kugundua hapa, yani Madam Rita ni mwanamke ambaye anajua kutofautisha ngazi, huduma, ndoa na maisha ya binafsi. Madam, una watoto?
Yaani na watoto wa kiroho, lakini mtoto wangu anakuja.
Ah.
Yuko njiani.
Basi kabla wewe kuja, mimi nikuwe jamani mwanao. Na tunamsubiria kwa hamu jamani, tunamsubiria kwa hamu.
Amen. Atakuja, watamuona.
Wow.
Mungu anataka kunifundisha kitu kwanza, ili akimwachilia huyo mtoto nijue nawezaje kuwa mama bora. Kuna vitu hapa anataka nivifanye kwa watoto wa kiroho alionipa kwanza na vijana wengine, ili mtoto yule sasa kutoka kwenye tumbo langu anapokuja, kuna vitu vingi nimejifunza na kuna mengi nimeyaelewa. No, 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 no.
Mungu yeah.
Nimeshabadilisha namna ya kuomba. I don't cry anymore kuhusiana na mtoto.
Wow. So you used to cry.
Kama aliweza kunipa vitu vyote hivyo, why not a kid? Kuna reasons Mungu anataka, kuna kitu anataka nifanye.
Ngoja madam, you said you don't cry anymore, so you used to cry?
I did not cry, but kuna ile you feel why not me? Hayo ni machozi pia, hata kama yatiririki ukayaona. Why not me? Na kuna ile unaona vitoto vizuri. Oh my God, unapita sehemu unakuta kitanda vya watoto sijui vile vinakufanya useme Mungu, why not me?
But why not?
Nikasema no. Kuna watu walipewa watoto wakawatupa. Kuna watu wamepewa wana watoto lakini hawakuwataka. Kuna wengine walipata watoto wakafa wao, watoto wakabaki, au watoto wakafa.
Wao wazazi wakabaki. Kwa kuna reasons kwenye kila kitu. Kwa nilivyojifunza hivyo, nilivyomwomba Mungu nikamwambia katika wakati uliokusudiwa wewe ndio utaachilia huyo mtoto. Sitaki awe kizuizi cha mimi kujiona bora, asinifanye mimi nisijione bora au asinifanye mimi nisijione wa thamani. Still mimi ni wa thamani, ni mzuri na ni mrembo. Kwa kitu cha mtoto akiwezi kunitoa kwenye line kwamba eti namtumikia Mungu hajanipa, ila naamini kuna sababu.
Sana. Yeah.
Atakapoachilia atazilisha hiyo sababu na itakuja, itatokea. Kwa nimejikuta nina amani, ndio maana nakuta nanenepa kila siku nakuwa kibonge.
In fact unakuwa young, unakuwa younger zaidi.
Kwa hiyo sitamani kabisa swala la mtoto liweze kuchukua nafasi kwenye maisha yangu na kunifanya nione kwamba sio msichana kamili, no.
Yaani unazidi kuwa mdogo.
Ndivyo.
Wow. Inavutia. Natumaini kuna mtu hapo unaitazama hii video na una maombi yako ambayo umemwomba Mungu na unaona hakujibu, unahisi kama anachelewa. Hebu chukua mfano kwa Madam Rita.
Yeah.
Angalia kwenye swala la ndoa, ukose mtoto ama achelewe, it's not easy, lakini angalia mindset aliyokuwa nayo, yaani inamfanya hata Mungu mwenyewe mbinguni ajisikie yes, nina mtu.
Amina. Amina.
Inapendeza sana sana. Lakini pia Madam Rita, ningependa kujua changamoto zozote kwenye huduma yako ya kuimba na ndoa, je, havileti hapa contradiction? Maana kuna wale watu ambao huwa wanatakaga kwenda extra mile.
Okay. Mimi niseme kila kitu kinachotokea kina sababu na changamoto zipo kwa ajili ya kutuimarisha, sio kuturudisha nyuma.
Ndio.
Wanasema kama giza lisingeweza kuchukua nafasi, basi nuru au mwanga usingekuwa na faida. Thamani ya mwanga imetokana kwa sababu kulikuwa kuna giza lilisukuma, yani liliivuruga kidogo ndio ikaja kuonekana. Kwa mimi niseme kwa sababu tuna maelewano mazuri na mume wangu, kusikilizana ndio kunanisaidia mimi kuna muda nisione kama kuna changamoto. Kwa hiyo nimekuwa mwepesi wa kushare idea na mume wangu kwamba kuna 1 2 3 4 kwa habari ya huduma yangu ya kuimba, nataka kwenda wapi, nataka kufanya nini. Kwa haijawahi kutokea changamoto ambayo ikaniletea tatizo ndani ya ndoa yangu. Ni kwa sababu ya namna ambavyo mimi huwa ninajiweka kwa mume wangu. Kwanza maombi yamekuwa ndio kama sehemu ya kunisaidia sana. Na pili, kuwa mwepesi kumshirikisha mume wangu kabla ya kujipa nafasi mimi mwenyewe. Unajua changamoto inatokea kwa sababu ukishaingiza mind ya kutamani kuwa hivi mwenyewe kabla hujapeleka kule. Kwa unakuta hata ukipeleka kule, tayari umeshapanga unataka kiwe hivi.
Ndio, yeah.
Kwa yule akienda hivi na wewe utaenda hivi tu. Kwa sababu unataka kile kitimie kama ulivyokitaka. Ila ukianza kumpa nafasi mume wako kabla hujaanza kukitamani zaidi, inakuwa ni rahisi kutulia na kuweza kutengeneza mazingira mazuri na mkajikuta mnakuwa mna amani. Na mimi nikienda kwenye huduma mume wangu anipigie hata simu.
Oh my God.
Anajua, ila akishajua kwamba kwa saizi huduma itakuwa imeisha, vipi mmetoka? Mungu awatangulie, atasema hivyo tu. Kwa sababu anajua muda umeenda, lazima aje take care. Umeelewa?
Nashawishika jamani.
Hivyo. Kwa mimi naenda kwenye huduma ninakuwa nina amani, na kuna muda anambia twende, anasema no, unaweza usiwe comfortable. Kuna watu wanakupenda watashindwa hata kuja kupiga picha na wewe wakiona umekaa na mume wako pale. Mimi nataka ukamwabudu Mungu tu kwa kujiachia bila kuwaza kuna vitu gani, na kuwa kama nakubana, I don't like, sipendi, I don't like kabisa ile kukubana bana. Mimi nimekuamini wewe na namwamini Mungu anayekupeleka huko. Kwa the rest Mungu atasimamia mwenyewe. Ananibariki tu, mimi naondoka. Umeona?
One thing I can say for sure ni kwamba madam, you are blessed. You are blessed indeed.
Amina.
Kumpata mwanaume mwenye uelewa kiasi hiko ni wito.
Dunia hii. Yaani ni kuendelea kumuomba Mungu kwa sababu shetani hapendi vitu vizuri. Obviously akiona hivi anaweza kukuletea hiki, kukuletea hiki, ili mradi tu kutaka kukuonekana na wewe. So ulifanya unajisikia hivi, ngoja niwe nikuweke kwenye hii position. Kwa najitahidi kumuomba Mungu na kujiachilia, ni Mungu achukue nafasi kwenye maisha yetu. Sio sisi tuyatawale maisha, ila Mungu achukue nafasi. Hicho ndio kinachotubeba.
Ya, ila kwa imani ulio nayo litatimia neno, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Atawakimbia, yes.
Ataingia wapi hapo?
Unampinga shetani, anakukimbia. Usipompinga anakukaribia. Huruka mimi nimejifunza kuacha kitu ile baba kutamani sana kutoka, hakuonekana, ndio inanisaidia. Lakini kama ingekuwa ile kiu ilishawahi kunitokea kidogo na niliona ilikuwa ni mbaya mno. Nikarudi nikatubu, lakini niliwatumia mpaka watu kwenye magrupu.
Ukifuata upepo, kuna watu wakawa wananiambia Rita, fanya hivi, fanya hivi utatoka, fanya hivi. Maskini nilishaanza kubebwa na upepo. Hali ikaanza kuwa mbaya. Kuna wakati nikaona kabisa nikisema nataka kushuta, hata mume wangu akisema subiri, mapembe yameshainuka. Anakwambia subiri kwanza, hapana, mimi nishaongea na director. Director amesema nataka hivi na hivi. Kuna muda mpaka anasema director atasafiri. Ili mradi tu baba aseme nenda.
Nenda.
Nikaona ni mbaya, nikajifunza kumbe ndio maana tunakuwa ndoa zinakuwa zinayumba, kumbe kuna vitu fulani ukishindwa kuvicontrol vinakuwa hali mbaya. Kiukweli mpaka nilimhurumia mume wangu. Nikamwambia Mungu nisamehe, nimekosa. Nikaingia chumba cha siri nikaomba, nikatubu. Tokea hapo. Ndio maana ilikaa muda mrefu hata nikaja kutoa ijibu. Yaani saizi sio mtu wa kukurupuka, na nyimbo ikija message, Mungu anakudirect kabisa hivi. Ukiingia studio, yani unafanya moja kwa moja, hata kwenye daftari unaweza usiandike. Kwa ni namna ambavyo upepo ukiufuatisha ni mbaya.
Ya, pia umeongea kuhusu swala la studio.
Na huo unaharibu ndoa za watu sana.
Madam una studio, madam?
Na studio
Madam is full package, man. Ah, na studio.
kuna home studio pale tunaiona.
Aha.
Hivyo tunamshukuru Mungu.
Kwa hiyo unarekodi tu wewe mwenyewe au mtu mwingine pia anaruhusiwa kuja kurekodi?
Watu wamerekodi kwenye studio yangu wengi.
Wow. Na kuonea shauku
Actually ilikuwa sehemu nimeamua tu kuileta nyumbani.
nyumbani.
Ilikuwa sehemu ambapo tulikuwa tunakuja na rekodi, kwa nikaamua kuleta iwe home studio. Lakini bado na plan ya kujenga huko nje ki home studio ambacho mtu mwingine yote anaweza akaja akawa na rekodi.
Mkuje, mkuje jamani, mkuje. Kwa kumalizia madam, tumeona ukiwa unaposti umeandaa event.
Yeah.
Tueleze kidogo jina la event na kwa nini event na itafanyika lini?
Okay, unajua nilipokuwa namuomba Mungu kwa habari ya utulivu wa huduma na kuto kufanya huduma kwa kufuatisha upepo, nikamwambia Mungu, natamani unisaidie nifanye nini? Natamani unisaidie nifanye kitu gani ambacho kitakugusa direct wewe na sio kwa manufaa yangu mimi. Kwa siku nimekaa nikapata utulivu. Ikaja kitu hiyo inaitwa, nilipata jina lingine actually, lakini kuna pastor mmoja anaitwa Stella akaniambia hilo jina usilitumie hivyo. Nilipata kwa Kiswahili, akasema no, tumia explosive worship itago vizuri zaidi.
Ambayo kwa Kiswahili ni mlipuko wa ibada.
Ni mlipuko wa ibada. Mlipuko wa ibada. Kwa ndani yake kuna wimbo wa ibada unaitwa Mlango. Huo wimbo nilitamani sana usitoke tu kawaida. Nilitamani utoke kwa namna ya tofauti, kwa sababu ni hata ukija kuusikia ni aina ya nyimbo ambayo sijawahi kuziimba. Na mimi mwenyewe nikaona Mungu ameni upgrade, amenisogeza kwenye kiwango kingine. Kwa ni nyimbo ya ibada, actually hauna maneno magumu, maneno mepesi na yamezoeleka kwa sababu mengine yako kwenye tenzi. Yanatoka kwenye tenzi. Kwa hiyo nikasema hii ni ibada, kwa kweli ni ibada, nafanya ni ibada. Huu wimbo wa ibada ukazinduliwe hapo, watu wote wapate kuona. Kwa haja ya moyo wangu na kiu yangu kubwa, huu wimbo wa ibada unaitwa Mlango ukitoka, na wewe ndugu mtangazaji, natamani kuona umekuwa ni the first ku make sure hii ibada inaenda kwa watu wengi waliokusudiwa na wasiokusudiwa.
I promise.
Si umenielewa? Watoto wa baba mdogo na hata sio baba mdogo, wote hakikisha.
Yeah. Jamani, mmesikia hapo, mmesikia.
Kwa natamani sana explosive worship, ibada ambayo itafanyika tarehe 26 mwezi wa 4 2021. Ni siku ambayo itakuwa ni ya muungano, ni holiday. Kwa hakuna kisingizio cha mtu kusema kwamba sitaweza kwenda, nitakuwa kazini, nitakuwa wapi. Hapana. Itafanyika holiday. Kwa natamani kila mtu ahudhurie, apate pia kupata huo wimbo wa mlango. Unajua tunapita milango mingi, lakini kuna mlango mmoja wa uhakika ambao ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amina.
Yeye ndiye njia, uzima na kweli. Ukiingia kwenye huo mlango hakuna kulia. Yaani hakuna kupata shida, hakuna kuhangaika. Kwa hiyo ni explosive worship. Nitakuwa na watumishi mbalimbali, kina Neema Mdosa, Ashrei Nasal, kuna huyu anaitwa anaitwa yule Doni, mpiga saxophone, mko mzuri sana, ni kama kaka yangu yule, nampenda, atakuwepo.
Okay.
Rehema Simfukwe, Madam Martha mwenyewe ndani ya nyumba atakuwepo. Kutakuwa kuna Arise Worship Team, TNI Worship Team, na kutakuwa kuna kijana ambaye anachipukia hivi sasa, anafanya vizuri, sema kwenye industry ya gospel hajaonekana, anaitwa Godlove Alama.
Wow.
Lakini pia tutakuwa na mtu mwingine ambaye Mungu amempendeza tuwe naye, anaitwa Jackson Josh. Naye anachipukia. Ila saizi Josh tuseme ameshatoka kwenye level za kuchipukia, yuko sasa kwenye waimbaji gospel ambao wanatambulika nchini Tanzania.
Kuchipukia.
Naye tutakuwa naye pale.
Kwa event itafanyikia wapi na muda gani?
Itafanyika
Kwa mtu anayetaka kuja hapajui anafanyaje?
okay. Event itafanyika Eloy Center Ministry Kigamboni, Kisiwani, karibu kabisa na Lake Oil, njia kati ya Kibada. Inaitwa njia kati ya Kibada.
Tafuta daftari na peni uandike hapo, usisahau.
Umeona? Muda ni kuanzia saa 7:30 mchana mpaka saa 1 kamili jioni. Nikikuona siku hiyo nitamtukuza Mungu sana na nitafurahi zaidi kwa sababu utakuwa sehemu ya huduma yangu. Kikubwa naomba tu support yenu. Wimbo ukitoka mshare kwa wingi, na siku hiyo tuwakaribishe watu wengi na wewe uwe mmoja wapo.
Karibu jamani.
Sambezi so amazing alinipa taarifa kwamba atakuwepo.
Wow.
Atakuwa nyuma ya kamera. Umeona?
Leo.
Akanihakikishia kwa nikasema tafurahi sana siku hiyo nikiwaona.
Asante sana madam. Kiukweli tunashukuru sana sana sana.
Okay, na mimi nashukuru kwa upendeleo huu.
Yaani tumepata zaidi ya interview. Mtazamaji mmoja utakubaliana na mimi. Yaani ni ingekuwa kanisani tungesema haya ni mahubiri.
Yeah.
Lakini kitu ambacho nimejifunza sana kwako, unamwabudu Mungu kwa matendo. Hata wewe mtazamaji utakubaliana na mimi.
Amina.
Huyu mwanamama anamwabudu Mungu kwa matendo. Na ndio maana mambo yake yana flow. Nilikuwa ninajiuliza sana katika mitandao ya kijamii, yani ukizungumzia upande wa Instagram kwa waimbaji wa nyimbo za Injili wako wengi ni wakubwa, wengine wameanza muda, lakini unapozungumzia Madam Ritha Komba itazifu muongelea kuhusu mtu ambaye ni decent toka enzi na enzi.
Yeah.
Unajua kuna fan page yako, sijui kama unajua,
Kuna moja niliona, sasa sijajua kama kuna nyingine tena.
ni zaidi ya moja mama.
Na kuna ile inaitwa Ritha Komba Supporters, wala hata sijui walitokeaga wapi.
Unaona, kwa hiyo yani ukimwabudu Mungu, na ndio maana neno linasema anawatafuta watu kama hawa. Madam anatafutwa na Mungu amempata.
Amina.
Mtazamaji, haya ulioyaona kuhusu madam pengine ulikuwa unajua ama ulikuwa unajua kwa sehemu, tumekuletea TV yako hii ya Mbezi TV. Jifunze, kaa nyumbani, yasikilize, na pia usisahau kuhusu event tarehe 26 mwezi wa 4. Nimekuambia unoti jamani, nimeshapewa majukumu nianze kupromote. Mimi ndo manager hapa. Alafu tuko nyumbani, tumekaribishwa vizuri sana. Unakumbuka Yesu alimwambia Zakayo, nitaenda kula nyumbani kwako. Madam, hebu tupatie kidogo kionjo hii nyimbo ya Jibu, akapela. Tuwaage watu.
Usijali hata kama ninakula, sio issue sana.
Imba madam, wakati mimi naendelea ku surprise mwenyewe hapa.
Okay. Hii nyimbo jamani, ngoja niimbe tu kwenye ka verse. Inasema hivi: mlango huu ni wa raha, ni mlango wa rehema, kila mtu apitaye hana majonzi tena. Tukipita mlango huu tutatua na mizigo tuliochukua kwanza, tutavikwa na uzima. Hima ndugu ingia, rafiki yangu ingia, jamaa yangu ingia, mlango bado haujafungwa. Oh my God, I feel like flying and flying. Yani, hii nyimbo nikiimba nasikia tu, yani kuna some emotion, I don't know why.
Hallelujah.
Ni namna ambavyo nimeipa ibada zaidi. Umeona? Afu huko mbele anasema mlango wa mbinguni wazi. Mwanzoni anasema kuna mlango mwingine wa kupitia. Huku nyuma inakupa majibu, mlango huo ni upi? Wa mbinguni uko wazi. Ukifungwa mara moja hautafunguliwa tena. Kwa ninamuhimiza mtu mmoja mahali fulani aingie. Inawezekana yuko kwa Yesu lakini ametoka. Mguu mmoja uko ndani, mwingine uko nje. Kwa arudi kwa Yesu aweze kuyapata yote hayo ambaye anahisi kwamba ameyakosa katika majira na nyakati anazopitia.
Asante madam, ubarikiwe sana sana sana, ubarikiwe kuliko wanawake wote.
Amen. Amen.
Mlango wapendwa watazamaji wa Mbezi TV na exclusive interview yetu na Madam Ritha imefikia tamati. Karibu tena katika channel yako pendwa.
Usikose kusubscribe, tunakupenda. Ciao.
Ciao. Thank you.